Bwana Yesu asifiwe. Karibu tena tujifunze kwa habari ya kulijua kusudi la Mungu kwa ajili ya maisha yako. Naweza kusema hapa ninazungumzia wito ambao Mungu ameuweka ndani ya mtu tangu kuzaliwa ili aweze kuutimiza akiwa hapa duniani. Huduma ambayo Mungu ameiweka ndani ya mtu ili aweze kuifanyia kazi kikamilifu na kuitimiza hapa duniani. Ni kazi maalum ambayo Mungu ameweka ndani ya kila mtu ambaye amemuumba ili aweze kuifanya na kumletea utukufu akiwa hapa duniani siku zote atakazoishi kabla ya kufa. Kwa niseme tena, kila mtu ambaye yuko duniani aliyeumbwa na Mungu kwa mfano na kwa sura ya Mungu, kuna kazi maalum ambayo aliwekewa ili aweze kuifanya, na anapoifanya hiyo kazi, moja kwa moja kinachorudi kwa Mungu ni utukufu. Kwa sababu gani? Mungu anaona kuna kitu kinatimizwa au kuna kazi au kuna maagizo ambayo ameyaweka ndani yake, sasa yanatimia. Aha. Kwa hiyo kila mtu ambaye unamuona duniani, mbaya au mzuri, kwa maana ya wema au uovu, Mungu alimuumbia kusudi maalum ili aje kulitimiza. Mungu hakumuumba mtu ili mradi aje tu kutembea tembea duniani na kisha afe. Mungu hakumuumba mtu aje avute tu pumzi alafu afe. Mungu hakumuumba mtu ili duniani aje kuwa msindikizaji au aje kuwa mpitaji kama watu wengine wanavyosema. Hizo kauli sio sahihi. Usahihi wa malengo au mpango wa Mungu kumuumba mwanadamu alafu aje aishi duniani, kisha baada ya hapo kuna zawadi inaitwa uzima wa milele, kuna kusudi la kuumbwa kwake. Kwa leo sizungumzii mpango wa Mungu kwa mwanadamu, ninazungumzia kusudi la Mungu kwenye maisha ya mwanadamu. Nimesema hapo awali kwamba watu wote walioko duniani kuna kazi maalum ambayo Mungu aliwaumba kwayo waje kuifanya. Hata kama mtu unamuona ni mgonjwa, ni mzima, ni kichaa au ana akili timamu, kuna kusudi la Mungu kwenye maisha yake aliloumbiwa kuja kulifanya. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya mtu yoyote ambaye amezaliwa na Mungu, yani amempokea Kristo Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yake, Mungu akiwa amemuumba, kuna mbegu ambayo inaitwa mbegu ya ukuu au uweza wa kiungu ambao Mungu amemwekea mwanadamu. Sasa kama hakuna kazi yoyote ya kufanya hapa duniani, hakuna maana ya Mungu kukuwekea uweza wa kiungu ndani yako. Neno la Mungu linasema kwenye kitabu cha Mwanzo sura ile ya kwanza mstari wa 26, Mungu anasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, ili aweze kutawala, kumiliki na kutiisha vitu viendavyo kwenye nchi, vilivyoko baharini na viendavyo angani. Kwa nini Mungu anazungumza hivyo? Kwa sababu kazi hiyo ya kutawala, kumiliki na kutiisha mwanadamu hawezi kuifanya pasipo kuwa na uwezo au pasipo kuwa na nguvu ndani yake ya kutawala. Kwa Mungu amemuumbia mwanadamu kusudi, ndiyo maana akamuweka duniani huyu mwanadamu ili aweze kulitimiza hilo kusudi.